Ya, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube Media. Achia mbali simulizi Kihindi, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Ikumbukwe ya kuwa siku ya Jumapili ni kivumbi na jasho kati ya taifa la Kenya na vile vile taifa la Morocco. Sasa ni nchi ambayo inapatikana kaskazini mwa Afrika, na unajua udambu ambao unaletwa uwanjani na taifa la Morocco ama mataifa ambayo yanapatikana kaskazini mwa Afrika. Sasa ni kama taifa la Algeria, Morocco, Egypt na hata Tunisia pia. Kwa hiyo ni mataifa ambayo ukiangalia vizuri unapata kama wamenawiri zaidi kimchezo na vile vile hivyo vitu vyote ambavyo wanafanya kule uwanjani. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuangalie hiki kikundi ama kundi la death, wanasema hivyo kwa mujibu wa watu wengi ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu humu nchini. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina taifa la Kenya ndiyo, taifa la Morocco ndiyo, Angola yuko pale, Zambia, achia mbali DR Congo. Sasa hili ni kundi ambalo limetengezwa na hayo mataifa katika mchuano wa CHAN. Kwa hiyo nataka kuangalia udambu ambao upo, kwa maana katika hili kundi Kenya, taifa la Kenya linaongoza na pointi 4 ikifuatwa unyo unyo na taifa la Morocco. Taifa la DRC limechukua nafasi ya tatu na pointi 3 tuseme hivyo. Alafu taifa la Angola na taifa la Zambia wamechukua nafasi ya 4 na 5 mtawaliwa. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi tupate kujua hali halisi inakuwaje, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama taifa la Kenya limecheza michuano miwili. Sasa ili taifa la Kenya lilimenyana na DR Congo ambapo walipata ushindi wa bao 1-0. Alafu baadaye taifa la Kenya likamenyana na taifa la Angola ambapo ilikuwa ni draw ya bao 1. Kwa hiyo ni issue ambayo wengi wamekuwa wakifuatilia, wanajiuliza inakuwaje taifa la Kenya kuna uwezekano wa wao kuenda mbele zaidi ya group stages, kwa maana kuna wale ambao walikuwa wanasema kuwa kuna jinsi mkata fitna ambaye ama mkata zizi la fitna ambaye anajulikana kama VAR ilisaidia taifa la Kenya juzi juzi, taifa la Kenya lilipokuwa likimenyana na taifa la Angola. Kwa hiyo kuna mabao mawili ya Angola ambayo yalikataliwa na VAR, yani Video Assistant Referee. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wanashabikia VAR, lakini hawakuwa wanaangalia jinsi vijana wetu walikuwa wanajituma kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Vijana walijaribu kwa kadri ya uwezo wao kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo nafuatilia kwa ukaribu zaidi. Angalia nafasi ya pili inachukuliwa na taifa la Morocco. Morocco walichabanga ama walimchabanga Angola mabao 2-0. Sasa ni mechi ya ufunguzi katika uwanja wa Nyayo National Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. Ukiangalia mchezo ambao watu wa Morocco wali display ni top class, na kuna uwezekano wa wao kuwafanyia taifa la Kenya ufundi wa kupitiliza. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu na angalau nipate kujua hali halisi inakuwaje, kwa maana taifa la Morocco limetoka ukanda wa kaskazini mwa Afrika, na haya ni mataifa ambayo sana sana huwa wananawiri zaidi wakicheza mchezo wao usiku usiku hivi. Kwa hiyo inaonekana Morocco itaipa taifa la Kenya run for their money, lakini vijana wa Benni McCarthy pia na ina imani ya kuwa wamejipanga ipasavyo kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, kwa maana incentives zipo. Hapo mwanzoni jinsi vitu vilivyokuwepo waliwachabanga DRC bao 1-0, kila mchezaji akapata milioni 1. Alafu jana pia jinsi walivyocheza na taifa la Angola, nina imani ya kuwa yule ambaye aliwapa ahadi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ataendelea kuwazawadia vijana zaidi, kuwapatia motisha. DR Congo ni taifa ambalo ukiangalia vizuri soka wanachabanga vizuri, kwa maana hili ni taifa ambalo limewahi shinda mchuano wa CHAN mara mbili IC. Hawa ni vijana ambao wanajituma na hata ukiangalia they are very strong. Juzi juzi vile walikuwa wanachabanga na taifa la Kenya, walidominate mpira ndio, Lakini tuseme bahati ilikuwa katika side ya taifa la Kenya. Kwa hiyo wao wanachukua nafasi ya tatu. Waliwachabanga Zambia pia, waliwachabanga Zambia mabao mangapi? 2-0. Sasa ni mchuano ambao ulititigwa katika uwanja wa Nyayo ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri pia katika kundi la A, DRC si ganda la ndizi, ni vijana ambao wanajituma zaidi kuhakikisha kuwa wamepata tija kwenye kundi lao. Alafu pia ukiangalia Angola, Angola kwanza waliyumbishwa na Morocco pale ambapo Morocco waliwachabanga mabao 2-0. Nadhani hapo ndo mahala Angola walipoteza dira, kwa maana Angola pia si ganda la ndizi na ni taifa ambalo tulikuwa tunatarajia ipe taifa la Kenya kile ambacho tunachokiita a run for their money, lakini bahati pia haikukuwa on their side, kwa maana taifa la Kenya walifanikiwa kupata bao moja, Angola pia bao moja. Kwa hiyo walitoka sare ya bao moja. Kwa hiyo tukiangalia pia kwa undani Zambia, ndio Zambia pia ni football powerhouse in Africa, lakini ni kama hawana kile ambacho tunachokiita bahati. Unajua kuna mwanamuziki kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hamis Mwinjuma, ndiye aliwahi sema kuwa kama una bahati mbaya hauna bahati kabisa. Kwa hiyo inamaanisha kuwa taifa la Zambia na Angola hawana bahati kabisa. Sasa katika hili kundi la A, yani the group of death. Sasa group of death unapata kama kila mtu bana, kila mtu yani yuko tu na mawazo ya kupoteza maisha. Taifa la Angola iko na pointi moja. Alafu taifa la Zambia linavuta mkia, halina pointi yoyote. Kwa hiyo tunajaribu kutufuatilia kwa karibu na angalau tupate kujua hali halisi huu mchezo utakuwaje, kwa maana Jumapili taifa la Kenya na taifa la Morocco. Haya ni mataifa ambayo ukiangalia katika huu mchuano wa CHAN watakuwa wanaleta udambi udambi pale uwanjani, na ni vitu ambavyo tutakuwa tunavifuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi, zile pembejeo ambazo wameweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Lakini nina imani ya kuwa vijana wa Benni McCarthy hawatatufelisha. Kwa hiyo kama we ni shabiki wa Harambee Stars, hakikisha kuwa umefika pale uwanjani, umepata tiketi na umehudhuria mechi kati ya Harambee Stars na vijana kutoka nchini Morocco, kaskazini mwa Afrika. Na nilipredict nikasema kuwa kama watacheza majira saa 9 saa 8 hivi, Kenya wanaweza pata ushindi ama draw. Lakini kama ni mchezo ambao utawekwa usiku, kuna uwezekano Morocco watawachabanga taifa la Kenya mabao mengi zaidi. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi. Adios.